Bwana, hapa pia tuko na Faridi Mussa, tunazungumza naye. Bwana, ndugu yangu, kwanza hongera sana kwa ubingwa huu ambao tayari kikombe kimoja kimeingia kambani. Kazi kubwa sana umeifanya kwa upande wako kaka.
Shukrani sana. Kwanza ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu, na pia ningependa kuwashukuru mashabiki kwa upendo wanaotuzidi kutuonesha. Bila hao tusingefika hapa tulipo.
Bwana, pengine sasa tayari kikombe kimoja kimeingia kambani kwenye kabati. Ipi mikakati yenu kuelekea kwenye mchezo wa marudiano? Pengine watu watarajie hichi ambacho mnakifanya katika ubingwa na kule juu mkaandika historia nyingine kama wachezaji.
Kwanza ningependa pia nimpongeze kocha kwa sababu anachokifanya ni kitu kizuri. Kwa sababu kwa the way timu inavyocheza na the way watu wanavyopambania kupata nafasi ya kucheza na kubadilisha badilisha watu. Unajua bado hatujamaliza. Mechi ni ngumu inayofuata. Na hii hapa pia tulikuwa tunataka kombe kwa sababu unajua kama unavyoona mechi tusingeshinda mechi hii pia tulikuwa tuna ngazi kubwa sana Mbeya kwenda kufight na viwanja unavyojua kama vya mikoani havina mwenyewe. Kwa hiyo kupata ushindi hapa na kutangaza ubingwa inatusafisha sisi mind sasa, kwa tuache kufikiria ligi sasa, akili yetu iende tunafikiria kombe la shirikisho.